Ndio mabango yalikuwa.
Wananchi
Hebu ya.
wananchi kwa rais kwa miradi yote aliyoleta kwenye kata hiyo.
Chumba cha kwanza hapa ni chumba cha chai kwa ajili ya kuangalia wagonjwa wenye hali mbaya zaidi.
Na vyombo vyetu vinaendelea na tunacho kiteule kimoja cha jeshi hapa kwa ajili ya kuimarisha usalama katika maeneo haya. Mheshimiwa Katibu Mkuu, masuala ya utekelezaji wa ilani yameshaelezwa na viongozi mbalimbali, na mimi itoshe tu kueleza kwa kifupi umuhimu wa hospitali hii teule. Malengo yake ni kuhakikisha kwamba bandari itakapokuwa imeanza kuoperate vizuri au kwa ukubwa wake kwa namna ilivyokusudiwa, basi masuala yote ya kitabibu yaweze kuwa hapa karibu na bandari ilipo. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna swala la ujenzi wa barabara ya lami kuelekea bandari. Naomba pia nikufahamishe kwamba kwa sasa iko kwenye hatua ya ununuzi, lakini pia tunaomba msukumo wako Mheshimiwa Katibu Mkuu katika masuala haya yote. Lakini katika hospitali hii tukisubiri mapato ya ndani ya halmashauri ya kila mwaka, itachukua muda mrefu kuweza kukamilisha hospitali teule upande huu wa Ikola. Kwa hiyo kama ilivyotangulia kuombwa na viongozi, na mimi naomba kuomba pia kwamba tuweze kupata usaidizi kutoka serikali kuu ili kuweza kukamilisha na wananchi wa mwambao huu wa Ziwa Tanganyika waweze kupata huduma kwa karibu na kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha tena na naomba niwasalimu wote.
Mbona mnakaa kimya? Yapo hayapo? Hakuna na uhakika. Haya, mtu wa RUWASA njoo. Iona tutachelewa kufikia malengo, na kata ya Ikola haina kituo cha afya, kweli si kweli? Na kwa sababu tuliweka malengo ya kuleta fedha za vituo vya afya hapa, naenda kuagiza mletewe fedha ya kituo cha afya ili waongezee mwendo wa kujenga miundombinu itayowezesha kufanikiwa kufikia lengo la kuwa na hospitali teule. Kwanza tupate miundombinu yote ya kituo cha afya. Wangapi wanasema niende hata misemi miezi miwili, wahakikishe wanaleta fedha hiyo. Miezi miwili wanaweza, hawawezi kushindwa mambo madogo. Najua waziri wao ni chakalamu, anakimbia spidi kubwa. Sasa moja ya kukimbia ni kuleta fedha kwenye hii kituo cha afya cha Ikola. Hapa idadi ya watu ni kubwa sana, mazingira haya ni muhimu, ni lazima tufikie hayo malengo. Na ninyi fedha ikiletwa, itengenezeni mazingira ila ya kuhakikisha inatumika vizuri ili kufikia malengo hayo. Simamieni fedha za umma, simamieni fedha hiyo ilete matokeo itapofika, lake na uhakika itafika muda si mrefu. Lakini nimesema kuhusu, na niwahakikishie taona mabadiliko, Mheshimiwa mbunge na viongozi wote wa wilaya ya Tanganyika, ili tutengeneze mazingira ya kuwapelekea huduma wananchi sawa sawa. Lakini ndugu zangu, zinajengwa hizi hospitali, vituo vya afya na zahanati, lakini takwimu kwenye afya iko chini. Nitoe wito kwenu, nendeni mkajifungulie kwenye vituo vya afya na hospitali zetu. Anaitwa Kamchape na mwingine anaitwa Lambalamba, sijui ndio huyo huyo, na wote mnamjua, na najua mlikuwa mnasubiria msikie nitasema nini. Sasa sikilizeni. Kule kwetu, mimi natoka mkoa wa Njombe, kule kwetu kulikuwa na mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Mwandulami. Huyu Mwandulami alikuwa mganga maarufu sana. Hujawahi kupita kwake? Umepita eh? Mpaka kaburi lake uliona. Alikuwa mganga maarufu sana ambaye alijitangazia kwamba hatakufa.
Na watu wote walikuwa wanasubiria wamuone akiishi miaka 100, 200, kwa sababu Yesu ana uwezo wa kuwafanya wengine waishi. Kwa hiyo na yeye tukawa tunaamini ataishi miaka hiyo. Miaka ya karibuni kama miaka 11, 12 iliyopita, tukashangaa baadaye anaanza kubadilisha mambo kwamba ameenda Sweden kwenda kufuata kaburi lake, ili lidisainiwe kule liletwe na jeneza, yaani kaburi na jeneza linachongwa linaletwa, atazikwa hapo. Alikuwa anatoka kijiji kimoja kinaitwa Mtwango, kiko barabarani tu kama unaenda Njombe, na alikuwa ameandika kabisa Mwandulami, wengi walikuwa wanamjua. Lakini hapo ndani kwa Mwandulami palijengwa hospitali. Ukienda wewe unataka kutibiwa, akikuangalia una malaria, anakwambia usipate shida, utapona. Anakupeleka pale kwa daktari, unatibiwa, unapewa dawa, akimaliza anakutoa, anakwambia umepona, Kamchape. Tumewaamini sana mpaka tumepitiliza, tumewakubali sana mpaka tumepitiliza. Lakini ngoja niwaambie, mtu yoyote asikudanganye kwamba ana uwezo wa kufanya muujiza wa kujua mambo ya watu wengine bila kuwa na utaalamu ambao unaweza ukamuongoza kufanya hivyo. Ndio maana hospitali zetu tumeweka darubini, tumeweka vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi. Humu tunaweka x-ray, tunaweka ultrasound, tunaweka vifaa mbalimbali vya uchunguzi wa kitabibu, wa kitaalamu, ili kubaini changamoto zinazoweza zikawepo au zikamkabili mwanadamu anapokuwa na changamoto. Sasa siku hizi mnatumia darubini za macho na za binadamu. Eti unamchukua binadamu mwenzio unasema hii ndio darubini ya kweli inayoweza kutuvusha kutoka kwenye kufikiri kwenda kwenye kuamini fikra za hiyo darubini mtu. Tunaamini watu wanaitwa Kamchape. Tumewabeba, tunasema hawa ndio wanaweza wakatuonyesha mahali penye changamoto na pasipo na changamoto. Ngoja niwaambie, hakuna jambo la namna hiyo, ni uongo na uzushi. Na watu wa aina hiyo ndio wanaoleta migogoro na ugomvi kwenye familia, migogoro na ugomvi kwenye jamii. Ni wachonganishi, wapiga ramli chonganishi, hawana maana hata kidogo. Kama mganga basi situmlete hapa hapa, tunahitaji vyumba vya wodi na nini, tumwambie bwana, wewe piga ramli hapa tupate wodi. Akifanya hivyo, mimi leo leo na mimi nitamfuata nyuma. Amewahi kufanya kwenye nyumba ya nani hilo? Akubali kupotoshwa. Na angekuwa na uwezo basi hata mimi nikiongea nikimaliza, basi baadaye anitoe anirudishe hapa, aseme wewe, kwa nini umesema yale maneno? Nitaondoka na sitarudi hapa. Hana uwezo huo, hana. Sasa mnamwaminije mtu wa hivyo? Ngoja niwaambie, watu wa namna hiyo wanajenga umaskini kwenye jamii yetu.
Kutoka.